Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni Mungu mwanzilishi wa neno na Injili. Naomba nitumie wakati huu wa Injili, maana mimi ni chombo, nimesimama kupinga na kufunga kila kazi yote ya Shetani, na ikemea ishindwe katika jina la Yesu, na itisa Roho wako atawale mpaka mwisho wa neno hili, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi naomba tuweze kuangalia katika kitabu cha Yeremia sura ya 7 kuanzia 1 kuendelea. Yeremia sura ya 7 mstari wake wa kwanza kuendelea. Hapo ndipo kutakapotoka leo neno la leo. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ni vizuri kuwa msomaji wa Biblia. Ukikataa kusoma, Shetani atasoma na atakushinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika Yeremia sura ya 7 mstari wa kwanza inasema kichwa chake ibada ya uongo yalaaniwa. 7 verse 1. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, 2, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. 3, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. 4, msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. 5, maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama amumuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. 7, ndipo nitakapo wakalisa mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. 8, angalieni na mtuma mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. 9, je, mtaiba na kuua na kusini na kuapa uongo na kufukizia bahari ufumba na kuifuata miungu mingine ambaye hamukuijua. 10, kisa mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote. Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. 12, lakini enendeni sasa hata mahali pangu palipo kuwapo katika Silo, nilipo likalisa jina langu hapo kwanza, mkaone nilivyotenda kwa sababu ya uovu wa watu wangu Israeli. 13, na sasa kwa sababu mumesifanya kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi nikiamuka mapema na kunena, lakini hamukusikia, nami nikaita wala hamukuitikia. 14, basi nitaitenda nyumba hii iitwayo kwa jina langu mnayoitumainia, na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyotenda Silo. 15, nami nitawatupa ninyi mbali na macho yangu, kama nilivyowatupa ndugu zenu wote, yaani wazao wa Efraimu. 16, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala usiwaombee dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitasikiliza. 17, Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu ya Yerusalemu? Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake hukanda unga ili kumfanyisia mikate Malkia wa mbinguni na kumiminia miungu mingine sadaka za kinywaji, wapate kunikasirisha mimi. Je, watu hawa wanikasirisha mimi? Asema Bwana, hawajikasirishi nafsi zao na kuzitia haya nyuso zao wenyewe. 3. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama, hasira yangu na ghadhabu yangu sitamwawa juu ya mahali hapa, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti ya mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea isizimike. Turuke hiyo mpaka 23. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mukaende katika njia ile yote niliyowaamuru, mupate kufanikiwa. Lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa upumbavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo, nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamuka mapema kila siku na kuwatuma, lakini hawakunisikiliza wala kutega sikio lao, bali walifanya shingo yao kuwa ngumu, walitenda mabaya kuliko baba zao. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema hapa, Yeremia akaambiwa na Mungu na akaamka mapema awaletee habari, na akaambiwa na Mungu, usimame kwa wale wanaabudu katika hekalu langu na uwaambie mambo haya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Yuda ilikuwa imeasi, wakatumiwa nabii Yeremia ili awapelekee ujumbe, wasije wakafika mahali mambo ikiwa magumu kwao, wanaanza kusema kinyume na mapenzi ya Mungu kwamba ni hekalu la Bwana na ni hekalu la Bwana mpaka mara ya tatu. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Unapoamua wewe ni Mkristo na ukae kuwa Mkristo kweli kweli, hata kama kutakuwa na shida, huwezi ukalaumu hekalu la Bwana, utajilaumu wewe mwenyewe. Ndio maana waliweza kulaumu hekalu la Bwana sana, mpaka ikabidi watumiwe nani? Nabii awaonye na awaambie wao wenyewe watubu dhambi zao, ili wamrudie Mungu, ili wamuite Mungu, ili aweze kuitika na kusimama nao siku ya shida na taabu na magonjwa yao, ili awaponye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kulingana na neno hili, waliambiwa yoyote anayekuja kusimama katika lango la Bwana atubu dhambi na ajitakaze, ajikane nafsi yake mwenyewe na ajue hekalu la Bwana ni hekalu la Bwana. Bwana asifiwe. Onyo hili ililetwa kwao kwa sababu gani? Aliambiwa aende awaambie kwa sababu aliona wengi wanaishi kwa kuyatenda mapenzi yao wenyewe. Biblia imesema kama mtatengeneza matendo yenu na njia zenu kabisa, sio kidogo, kabisa, ndio mtakaa hapa. Bwana asifiwe. Biblia imesema mkitengeneza matendo yenu na njia zenu, nitawakalisha katika nyumba yangu, asema Bwana wa majeshi, na mtakaa kwa amani. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kukaa katika hema ya Bwana si kwa mapenzi yetu. Hata vile tumekaa huu mwaka umepita umeisha, sio kwa mapenzi yetu. Ni Mungu wa mbinguni ametukalisha na ametuweka hapa. Ndio maana tunaonana leo. Bwana apewe sifa. Na ndio maana neno limesema vizuri, kama mtakubali kufuata njia zangu na kutenda mapenzi yangu na kuacha matendo yale mabaya na kutengeneza njia zenu kabisa, Nitawakaribia, nitawabariki, mtafanikiwa na mtaona mema. Sasa ni vyema leo ujiulize, kuna mafanikio imefungwa kwa sababu matendo yako sio sawa machoni pa Bwana. Biblia imesema hapa chini, ukisoma mstari wa 6 hapa chini inasema, hukukaribisha mgeni na ulimwaga damu na ulifuata hiyo miungu mingine kwa hasara yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Ulipoenda kwa mganga mlienda na nani? Si ulijificha ukaenda peke yako? Alafu mambo ilipoharibika. Bwana asifiwe. Si ulirudi na ukasema sasa wameniroga? Ni kweli walikuroga ama ulijiroga? Uliza mwenzako, ulitupa ile kijiti ya zamani. Mungu anataka akubariki. Bwana asifiwe. Wengine wamesona hata leo. Na akiona hajafanikiwa ataji ile kijiti. Anasema hekalu la Bwana. Sijui kama ataenda Seventh Day, AIC ama Catholic. Hata hiyo ni hekalu la Bwana. Mungu atakutafuta huko. Bwana asifiwe. Usiende na kutumainia na kusema uongo. Ni hekalu la Bwana, ni hekalu la Bwana kwa njia ya fitina. Biblia imesema utengeneze njia yako na matendo yako wewe mwenyewe, ndiposa ufanikiwe. Unajua hapa wakati mwingine wengi hawaelewi haya matendo ni ya aina gani. Bwana apewe sifa. Biblia imesema vizuri hapa kwamba uone wewe vile wanavyotenda katika miji ya Yuda, kwamba watoto wanatumwa wanaokota kuni na baba wanawasha nini? Moto. Na wamama na wamama wanakanda unga. Bwana asifiwe. Hii si chakula kitakatifu, ni chakula cha kumtengenezea malkia wa anga, pepo yule mkubwa, na waweza kumunyunyuzia maji. Bwana anauliza, wanafanya hivyo kwa kunikasirisha mimi. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona huyu baba na huyu mama na hawa watoto kama wangekaa pamoja waabudu Mungu na waseme kulingana na neno la Mungu, mama achukue nafasi yake, baba achukue nafasi yake, mtoto achukue nafasi yake, ili watende kulingana na mapenzi ya Mungu, ili wakimuita huyu Mungu aweze kuitika. Lakini sasa mtoto amegeuka. Ukimuuliza baba yuko salama nyumbani, hata hiyo jina baba ilisahaulika, anaita Musae, na ile ingine sijui ni gani wametunga juzi, mnibuda. Sasa hata baba ajui wanasema nini, wanaweza msengenya na ako hapa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo ni kumaanisha wale watoto pia wakageuka. Hiyo ndio kuokota kuni, maana wako na Mungu, wanaabudu miungu ile mingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Naye mama amebadilika. Mnasikia hapa anakandia malikia nini? Unga, ili wakasirishe nani? Mungu. Na baba amewasha moto. Kwa hivyo kila mtu amefanya kazi yake. Sasa yako wewe uliyeokoka iko wapi? Bwana anauliza. Sababu wewe umeokoka, ile yako nzuri ambayo umepata iko wapi? Ndio Mungu anauliza, nisimama aje ili niweze kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, niweze kufunguliwa na niweze kuona neema machoni pa Bwana. Kwa maana kulingana na neno la Mungu, kama utakubali wewe kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu, kama utakubali kutubu na kuachana na mambo ya zamani na umwambie Mungu, kwa sababu wewe umekubali kuachana na zile dhambi, umekubali kuingia kwa njia za uganga, na ukisimama kanisani ukisema umepona, kumbe unajua umetoka kwa mganga. Hiyo ni kumkasirisha Mungu. Amesema hivi ati unaenda huko unarudi kwa miungu mingine na umuogopi Mungu, unakuja unasimama katika hekalu lake, unaanza kusema na nimepona. Bwana asifiwe. Lazima uwe mwangalifu, lazima uwe uangalie Maana njia ni mbili, kuna jehanamu na kuna paradiso. Ni mtu mwenyewe anachagua ni njia gani anataka kufuata. Ni ile pana wengi wanaingia, au ni ile nyingine ambaye inaenda uzimani kwa Baba wa uzima. Ni mtu anachagua. Maana Biblia inasema uamuzi ni wa busara. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaamua na kutenda mema bila kuua, bila kuapa kwa uongo, bila kutenda yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu na kuiba, hayo yote yameandikwa hapa, na kufukiza. Kuna wale wengine wanapewa dawa, wanaambiwa hiyo ende uruse kwa makaa kidogo iwake. Kuna mwingine niliombea na akadanganywa hivyo, akaambiwa hii dawa utaenda uweka makaa na uruse ndani iwaka kidogo, uite mzee mara 4 useme mkae kwa amani. Mzee alikuja akamchapa ile kweli kweli, na hiyo dawa ikaisha. Maana kazi ya setani ni ya setani, inamkasirisha Mungu. Bwana asifiwe. Na alipokuja kweli aliniambia, mtumishi wa Mungu, mimi sitangoja unitabiri, wacha nieleze mambo yangu haraka haraka ndio Mungu anisamehe. Na nikampenda na Mungu akampenda kwa sababu yeye anajieleza haraka, afichi hiyo mambo. Aliona vile ile kichapa alipata, hataki kingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana maandiko imesema hapa vyema kwamba wale wanaosimama katika nyumba ya Bwana na kusema tumepona na wanajua wametoka kwa njia za giza, Mungu amekataa. Hayo ni machukizo mbele ya Bwana. Ni vyema kutubu na kumwambia Mungu, mimi nimerudi, naungama dhambi na makosa yangu, ninaomba unisamehe ili hii nyumba itoe kwa jina lako. Ninapoitana nikiwa katika dhiki, katika magonjwa, katika shida, wakati sina amani, ili Mungu uniitikie. Lakini ukiangalia unaweza kuwa katika nyumba ya Bwana miaka nenda miaka rudi, unamuita lakini haitiki, kwa maana kuna dhambi umeficha, kwa maana kuna vile unatembea, kwa maana kuna vile hujatengeneza njia na matendo yako. Unapoitana sasa inakuwa ni machukizo kwake, maana amekasirika. Ndio maana hapa maandiko inasema hivi vizuri, namba 11, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni pangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Imekuwa pango na wanyang'anyi. Ni vyema wewe uamue, kwa maana nyumba ya Bwana ni nyumba ya Bwana. Biblia imesema uambie, Yeremia akaambiwa usimame katika lango na uambie vile nilifanya kule Silo, vile niliweza kuwaharibu na kuangamiza wale Waisraeli walipoasi. Kwa hivyo Mungu anaangamiza akiona umekataa kutubu na kurejea. Bwana Yesu apewe sifa. Akikasirika, maandiko imesema yeye mwenyewe anaweza kuangamiza, maana amesema vizuri, yeye ametumana asubuhi na mapema, anaitana ili wewe uitike, lakini umenyamaza tu. Uliza mwenzako, umeamua kuitika ama bado umenyamaza? Bwana asifiwe. Biblia imesema vizuri hapa, anaamuka mapema na kuitana, lakini ule wa kuitika hayuko. Sasa maandiko yamesema hapa vyema, kwa sababu wamekataa, nitaharibu hiyo kizazi kama vile nilivyowafanya Waisraeli na ile kabila ya Efraimu, na nikaimaliza kabisa. Yeremia sasa akaambiwa, wakikuja kwako usiwaombee. Nataka mnisikize vizuri hapa, turudie hiyo tumeisoma ikiwa verse 16. Nasema hivi: basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapasie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, kwa maana sitasikiliza. Bwana asifiwe. Kwa maana hatasikiliza. Kwa sababu gani? Ya kuficha mambo mengine na kumuita Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Unapotaka kufanikiwa katika maisha haya, usiweke siri, usifiche jambo, usiende kwa giza na kidogo unarudi kwa nuru. Maana nuru na giza haviwezi vikambatana. Lazima uchague njia moja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. You cannot serve two masters at a go. You must choose one master whom you want to serve. If it is Satan, serve Satan. If it is God, serve God. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako umechagua nani? Muulize tena umechagua nani? Muulize tena umechagua nani? Muulize mwaka huu utatumikia nani? Bwana asifiwe. Wale wanasema Mungu ni wangapi? Mungu wa mbinguni. Na wale pengine wanasema ni Shetani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ingekuwa bora mwaka kama huu jamii ile itakuja pamoja. Biblia imesema vizuri, si maombi yote Mungu atasikia. Kwa hivyo ukiona umeombewa, umewekewa mikono, umepakwa mafuta, umetabiriwa, ubadiliki, ujichunguze. Wewe uone hata slippers unafaa ni yellow na hiyo ingine ni blue, asiambatani. Wanashindwa kichwa iliteleza, lakini kumbe uko sawa. Ujichunguze. Bwana asifiwe. Hivyo inamaanisha unaweza fanyiwa hivyo vyote, lakini Mungu kumbe alikasirika na wewe na akaambia mtumishi wake, hata ukiomba siwezi sikia, maana wamekataa. Uovu huu umerudiwa karibu safari nne, na wakaambiwa vizuri, hao watu wamegeuka, wewe usiwaombe na usinisii. Kwa nini hata hii jina kusii? Biblia inasema hata wakati Mungu alikasirika kabisa kwa sehemu nyingine na Waisraeli, akaambia Musa, lazima hao watu nitawaangamiza. Si rahisi Mungu angamize watu bila kujulisha manabii wake, si rahisi. Na wewe ukiambiwa Roho wa Bwana amesema, unafanya roho yako kuwa ngumu. Biblia imesema uangamizi unakuja. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa Biblia imesema ya kwamba Musa mwenyewe kuna wakati alikuwa anamsihi Mungu, anamwambia, mimi nakusihi Mungu wa mbinguni, wewe ndio uliniambia niwaongoze tufike nchi ya ahadi. Ukiangamiza hapa hawa watu, wale maadui watasema ule Mungu alisema huo. Unajua hapa walisurvive jangwani kwa sababu ya nani? Ya Musa kuombea msamaha. Kwa hivyo hata na wewe kuna wale wamesurvive hapa kwa sababu tunaomba. Si kwamba wewe ni mzuri sana. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu vile tuliomba, Mungu akakubali kuukalisa hapa. Kwa hivyo usiende uanze ona unagonga kifua hivi unasema na kuna masomo yangu. Mwambie hata wewe ulisoma, ndio unakula masomo yako. Wewe. Kuna watu huku nje wamesoma, wamefanya mpaka PhD. Hata kazi hawana. Hata biashara hawajapata. Wengine ni makanga wa matatu. Hata akichapa Kiingereza hapa akikuitisha pastor utashangaa. Ni vile alikosa kazi na hataki kukaa idle. Atakuwa mtu wa msenene na fitina, na hiyo Mungu amekataa. Utamcheka ati ni makanga, lakini kesho utamkuta anaendesha benzi, utashangaa. Kwa maana makaratasi yake mwaka huu Mungu ataifungua iwe ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema yule atakubali abadilike. Biblia imesema hapa atafanikiwa. Ukisoma 23 atafanikiwa. Yule atakubali kuachana na uovu na kusema wacha Mungu aitwe Mungu, hata kama nimepitia shida, hata kama nimepitia magumu, wacha Mungu wa mbinguni anisaidie. Na mwaka huu, kwa maana nasiona hizo baraka zinakuja kwa watu wengi. Biblia imesema hapa vizuri. Lakini niliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaenda katika njia ile yote nitakayowaamuru, mupate kufanikiwa. Bwana apewe sifa. Sasa kwa sababu mtafanikiwa, uwe uko katika ndoa, uwe hauko katika ndoa. Bwana apewe sifa. Sio kwenda kuharibu hizo baraka, kwa maana zitakuja. Mimi nasiona zitakuja. Bwana asifiwe. Naona hizo baraka katika roho zinakuja. Lakini sasa tusije tukapata umekomboa nyumba ingine. Hatujui hiyo ingine ni ya nini. Bwana asifiwe. Tusije tukapata una complain, unaambia mama alete pesa na wewe unafanya kazi. Na yako mzee iko wapi? Kwa sababu mmefanikiwa wote. Ujibu maswali ukiulizwa. Bwana apewe sifa. Hata yoyote yule mtakaa pamoja na yeye, Bwana apewe sifa. Kwa maana Biblia imesema vizuri, na mimi katika roho ya unabii naona hizo baraka zinakuja, lakini hazitakuja na wewe uharibu. Maana mwaka ni kidogo sana kuisha, utakuta imeisha na huna chochote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiona mama ako na akaunti mbili ama tatu, pengine ulikosea mahali ndiye akaendelea kufungua nyingi, usimsome sana. Ndio watoto kasikae nje wafukuzwe school fees yako kama utoi, unataka yeye atoe yote, watoto watakaa hapo nje, si mtachekelewa wote? Ni wangapi wananiunga hiyo maneno mkono? Hata wazee wameniunga, wameinua mpaka mikono mbili leo. Bwana asifiwe. Watu wawili wakiwa wajinga, two fools, wataenda wapi? Vipofu wawili wameshikana mkono, nani ataongoza mwingine? Nani ataonyesha mwingine hapo yuko mtaro? Na vile siku hizi mitaro ni mingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo neno iende kwa ndoa. Hiyo neno iende hata kwa marafiki wale mnatembea nao. Mko na watu mnafanya nao kazi. Hata wasichana wale mnaosoma lazima uangalie. Huyu msichana tunatembea naye tunaitana best. Ananifundisha masomo ama ananifundisha kunipoteza? Bwana asifiwe. Na mzazi vile unasukuma sukuma, nunua simu kubwa ile inastuka stuka, simu naona zimekuwa mingi. Uliza unataka kufanyia nini na akueleze. Kama hajaingia college ama university, anashinda naye mpaka saa 8 ya usiku. Muulize ni Afro Cinema iko kwa simu ama ni masomo? Sio kupeana tu ati ni mtoto ameitisha sika, tampoteza. Bwana asifiwe. Lazima uone ni ile mchezo iko hapa watoto anacheza ama kuna ingine. Kwa maana kufanikiwa kunapokuja, nimekuambia vizuri, mtu ambaye ametiwa katika giza, Biblia imesema vizuri, ni yule ambaye ameenda kuwasha moto, kuharibu mambo ambayo Mungu amesaa tengeneza yawe anayaharibu. Bwana apewe sifa. Lakini kama unataka ufanikiwe, Mungu ametumana onyo kwa manabii kuambia tubu dhambi mrejee ili mubarikiwe na mufanikiwe, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kulingana na vile neno limesema, ni lazima tukitaka kufanikiwa tuachane na yale mambo yote ya kale, na hiyo roho ya kuwa singo ngumu Bwana ameikataa, na Bwana anasema sasa geuka ili ubarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kufanikiwa kunapokuja, hii mafanikio haijakuja ili wewe uweze kukaa tu chini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mimi mahali nilikuwa nafanya kazi zamani, kuna wakati nilikuwa napenda kuongea na wafanyikazi sana. Nawauliza, tukiamka leo tukute hii kazi hakuna, tutafanya nini? Nauliza mtu, wewe utafanya nini? Niambie, mimi naona hii kazi huwezi isa. Oh, sawa. Na wewe? Mmoja ananiambia, mimi nimenunua plot, nataka muniandikie loan, naenda kujenga hiyo. Namwambia wewe ubarikiwe, uko na maono mazuri. Nauliza mwingine, na wewe je? Hawakujua nilifanya kazi nao miaka hiyo yote, hawakujua mimi ni nabii, kwa maana niliona mwisho, sikuona mahali walikuwa wamesimama. Bwana asifiwe.
Ilipofika kipindi ya kuisha, kila mtu alikuwa anaangalia mwingine. Wapi yule askofu, ile maneno alisema? Ako wapi? Lakini kuna wale wa hekima na busara, wale waliyefanikiwa wakatumia mali yao kwa hekima mzuri. Mmoja alikuja akaniambia, kwa watu wote, wewe mahali unaenda takaa mzuri. Nikamuuliza kwa nini? Huwezi kufundisha wengine hivi vile ulikuwa unatufundisha na wewe haukujipanga. Sasa ikabidi niwaambie mimi ni mtaalamu wa nyota. Nikikwambia hivyo wewe utaelewa? Nikawaambia mimi ni mtaalamu wa nyota. Kwa hivyo mtaalamu anaweza enda kuteseka? Ni ngumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna siku walifahamu. Bwana apewe sifa. Mpaka wakakuta milango yote imefungwa. Saa hiyo hata ukilipwa milioni ulichelewa. Bwana asifiwe. Lakini mimi nikilipwa milioni najua ninaenda kwangu, ninaenda kufanya hii na hii. Hii ni saving, haiendi kwa kazi mingi. Kwa sababu ulifanikiwa mapema na Mungu akakupa hekima na busara vile utatumia hiyo pesa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wale walikubali yale mafundisho, wale walikubali kujibu yale maswali nilikuwa nawauliza, wanakaa salama mpaka leo. Lakini wale walikataa, saa hii wanaumia. Na pole kwa walevi wale wamekataa kubadilika. Kulikuwa na mlevi huko tulimwandikia cheki ya 600,000. Alikomboa taxi inamtembeza Nairobi yote kukunywa kunywa pombe. Na ajui hiyo pesa tutamkata miaka mingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo baadaye kulikuja kutokea ya kwamba mambo yote imesimama. Mahali unafanya kazi, hata kama ni kazi gani, usiende wewe na kusema hii wewe isa. Tuko hapa. Bwana apewe sifa. Si lazima ati itafika mahali itaisha, lakini lazima ujue wewe utazeeka, kazi hiyo itabaki. Umejipanga namna gani? Kwa maana mafanikio mara mingi inakujia werevu. Kwa maana wameita hiyo roho iingie ndani yao iwatawale ili wafanikiwe kwa njia sawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unaona hawa walichelewa kwa kazi ya giza mpaka Mungu akakataa akasema, hata ukiwaombea, hata ukinisii, hata ukiomba dua, mimi nimekataa, siwezi kusikiza. Bwana apewe sifa. Na friction kama hii kwa nyumba ndiyo inafanya baraka za wengi zimechelewa. Mara unataka mganga, mara unataka nabii, mara unataka uwekelewe mikono yote mbili. Wewe msimamo uko wapi ili Mungu akubariki? Basi Mungu akinikataza vile alikataza Yeremia, hata mimi sitakuombea, nitakutazama tu. Ile tunasalimiana, Bwana Yesu asifiwe. Yesu tutauliza habari yako, kwa maana lugha imebadilika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe uliangukia wapi? Ili tukiomba hapa maisha yako yabadilike, kwa maana shida hizo hazikupandwa kwako. Mungu ako na uwezo wa kusiondoa katika jina la Yesu Kristo. Biblia imesema hapa, kama mtakubali kunirudia, maana nimeamuka asubuhi kutuma manabii kwenu. Sasa hapa hata kama haijafanuliwa sana, kazi ya nabii ni kazi gani? Ni kuonya na kukuambia njia yako hii ni mbaya, geuka ili uachane na njia za giza ubarikiwe. Lakini unaona wengi wakionywa wanaenda wakianza kusema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, kanisa la Bwana ndio haya. Kanisa la Mungu ni la Mungu na litabaki kuwa la Mungu milele yote, na mtenda dhambi yoyote lazima aonywe kulingana na Roho na kulingana na neno la Bwana, ili aweze kubarikiwa kama atakubali. Bwana apewe sifa. Wewe hujui, unaweza amini hapa leo tukiomba, hata boma yenu vile ilifungwa, nyinyi wote msunguke, kila mmoja amemaliza shule, hakuna kazi ya maana. Tuombe hapa na tumwamini Kristo, Maisha yote yabadilike katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Haya mafanikio si kwamba yanaletewa watu wengine, ni sisi. Lakini maandiko imesema kama mlikataa na mkaendelea na kuasi kufanya mambo ambayo ni ya giza kwa hasara yenu wenyewe, mimi nitaleta hasira na ghadhabu juu yenu. Biblia imetaja vitu mingi hapa. Sikia hapa. Naenda kumalizia hapo. Hii 20. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama hasira yangu na ghadhabu yangu sitamwawa juu ya mahali hapa, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti ya mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea isisimike. Bwana asifiwe. Mungu akiachilia hasira na ghadhabu usiku na mchana, wewe hautalala. Hata uamuke mapema ulime, hautafuna kitu. Hata uamuke mapema ufanye kazi, utalipwa, lakini hiyo pesa haitakusaidia, maana Mungu alitoa mkono wake hapo. Utakuta mtu akuuza kitunguu na nyanya na si grade, ni ile anahesabika kidogo kidogo. Hata anakushinda wewe, unafunga tai unaenda kwa ofisi. Mpaka unamuuliza niambie ni siri gani? Hata akikwambia ni siri gani hautaelewa. Ulikataa kubadilika. Bwana asifiwe. Hata utaenda kukopa kwake. Mpaka unaona haya, huyu mtu kazi yake ni ya chini na akosi pesa. Umwambie unaweza nipa kitu kidogo. Na ako chini. Lakini anasema haina shida, unione baada ya kazi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu yeye alikubali. Lakini maandiko yamesema kwa mazao, kwa miti, kwa wanadamu ataachilia hasira na ghadhabu, na kutakuwa na moto usiosimika. Kuna vita zingine kwa boma asihitaji counseling, zinahitaji maombi. Kwa maana Mungu amekasirika na zinahitaji msamaha ili watu watubu warejee, ili neema ya Mungu na hasira ya Mungu itoke kwa hiyo nyumba yao, ili wabarikiwe na wakae kwa amani kulingana na neno la Bwana. Ndio maana umesikia Biblia imesema wengine walikataa na manabii walitumwa, watumishi walitumwa wawaambie mapema, hii ni dhambi, Mungu amechukizwa, Mungu amekataa. Kwa hivyo Mungu anataka angalie ni nani aliyepondeka, ni nani aliyeamua kutoa siri ndani yake, ni nani aliyeamua kutubu na kumwambia Mungu, mimi nimekubali kurudi na kuachana na mambo yote, ili hizo baraka zinapokuja sipate nimekamilika. Bwana apewe sifa. Ili uweze kuinuliwa kwa kiwango kingine na Mungu asimame pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mambo kama haya na ibada hizi za uongo, ndio hizo za uchawi, ndio hizo za uganga, ndio hizo za devil worshippers, ndio hizo wengine wameokoka, lakini anasema kijiti ya babu ya zamani lazima atembee nayo. Na kama lazima atembee nayo, alikiri Yesu kwa kazi gani? Kama ni lazima ukae na miungu ya kigeni ya mababu na wanyanya, ulisema Bwana niokoe ya kazi gani? Maana alikuja kuokoa, na uokofu ule wa ukweli ni ule unatoka ndani. Na mtu ambaye ameokoka kutoka utu wa ndani, ndani ya moyo, ndani ya roho, miguu yake haiendi kwa waganga tena, miguu yake haiendi kwa njia za giza tena, miguu yake haiendi kwa usharati na kwa njia za giza tena, maana alikubali Yesu ni Bwana abadilishe maisha yake. Maana Biblia imesema kama mtakubali, nitawaosha, nitawabadilisha, nitawafanya muwe wana kwangu, nanyi mimi nitakuwa baba kwenu, na chochote mtaomba nitapeana. Lakini wengine hawapati kwa maana wanaomba vibaya. Mwingine anaomba hivi, anasema nikipata pesa, watu wamenidharau siku nyingi, wataniona. Sasa watakuona. Hiyo huwezi pata, mwambie hiyo huwezi pata. Bwana asifiwe. Kama unataka upata uende kutisa watu, pole. Hiyo Mungu apeane. Anataka apeane ile pesa itasimamisha jamii na watoto waende shule na ingine tujenge kanisa naye. Bwana asifiwe. Lakini hii unasema ukibarikiwa ndio unaenda kukaa kwa ile stuli mrefu, wanaita aje hiyo stuli mrefu? Mwanasema hakuna tabu. Tabu itakuja.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumelaani hiyo ibada ya uongo ishindwe katika jina la Yesu, ili neema ya Bwana itawale. Hivyo ndivyo Bwana amesema. Simama tukemee hii maovu, mazuri yakuje na Bwana atembee na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Na hii ibada ya uongo inadanganya watu kwamba wako salama, haina uwezo machoni pako. Hiyo ibada yoyote imefanywa mbele yetu ili kuzuia nyota zetu na baraka zetu mwaka huu, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya uganga, iwe ni ya devil worship, hiyo yote ni ibada ya uongo inayozuia baraka zetu na njia zetu. Tumeikataa katika jina la Yesu, tunaikemea katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu, shindwe katika jina la Yesu. Ibada ya uongo kwa watoto wetu na kwetu sisi wenyewe tumekataa katika jina la Yesu, tumeikataa katika jina la Yesu, tumekataa kila ibada ya uongo ambayo imefanywa kinyume kuzuia kufanikiwa kwetu, kuzuia baraka zetu, kuzuia njia zetu, kuzuia kazi ya mikono yetu, kuzuia biashara yetu, kuzuia kazi yako ya roho, kuzuia kanisa lako lisiendelee. Hizo ibada zote za uongo zinaletwa na Shetani na wafuasi wake, Baba, tumekataa katika jina la Yesu, tumezikataa katika jina la Yesu na ishindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Biblia imesema yoyote ambaye anaweza kubali na kutubu na kurejea, Mungu wa mbinguni, neno lako limesema utafanya yeye afanikiwe. Nimewatangazia kila mahali wako wafanikiwe katika jina la Yesu, wafanikiwe kwa kazi ya mikono, wafanikiwe kwa ndoa Baba, wafanikiwe kwa biashara, wafanikiwe na wale wagonjwa wapone katika jina la Yesu, wapone katika jina la Yesu, wapone katika jina la Yesu, wainuliwe na wale watoto walifungiwa masomo wafunguliwe, na korona hiyo yote ni miungu ya kigeni ishindwe, shindwe katika jina la Yesu. Tunaomba Yesu utawale Kenya yote, utawale hata kule Uganda, utawale hata kule Uganda, utawale hata kule Uganda, utawale. Roho ya kumwaga damu Uganda tumekataa katika jina la Yesu. Tumekataa hiyo roho ya kumwaga damu Uganda, tumeiamuru katika jina la Yesu. Tunaitiza damu ya Yesu kule Uganda, damu ya Yesu, damu ya Yesu itawale Kenya, damu ya Yesu itawale Afrika nzima, damu ya Yesu itawale Europa na dunia nzima, damu ya Yesu itawale. Baba, katika nabii utawale. Uribagantarabosikaraburia ribagantarabosara dai Jerusalem, wainue wale wote wameamini, wabariki na kuwatangulia, kwa sababu wewe ni Mungu na neno lako ni la ukweli. Naomba wafunike na damu ya Yesu. Katika roho imeonyesha baraka nyingi zinakuja. Katika roho imeonyesha kuna baraka nyingi zinakuja. Na wasipokea katika jina la Yesu. Na wasipokea sasa katika jina la Yesu. Na wasipokea katika jina la Yesu. Na wafunguliwe katika jina la Yesu. Baba, wabarikiwe na wainuliwe na wafanikiwe katika jina la Yesu. Ubariki watu wako na wainue kwa kiwango kingine. Mwaka huu wafanikiwe, waone neema machoni pako katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, Elikana
Alikuwa na wake wawili,
mmoja alikuwa kikwazo kwa mwingine, Mungu alifunga tumbo lake. Analikimbilia kanisani. Eli alimwambia ondoka uende, kilio chako kimekwisha. Analikimbilia kanisani. Eli alimwambia ondoka uende, kilio chako kimekwisha. Na Wakristo wengine kanisani, wao ni Bwana asifiwe. Roho zao ni kama ya Penina,
tupendane kama kanisa.
Na Wakristo wengine kanisani, wao ni Bwana asifiwe. Roho zao ni kama ya Penina,
tupendane kama kanisa.
Analikimbilia kanisani. Eli alimwambia ondoka uende, kilio chako
kimekwisha.
Analikimbilia kanisani. Eli alimwambia ondoka uende,
kilio chako kimekwisha.
Na wachungaji wengi kanisani
Wanahubiri kutoa,
wamesahau toba na msamaha,
kuhubiri neno la Mungu.
Na wachungaji wengi kanisani wanahubiri kutoa, wamesahau toba na msamaha,
Kuhubiri neno la Mungu.
Analikimbilia kanisani. Eli alimwambia ondoka uende, kilio chako
kimekwisha.
Analikimbilia kanisani. Eli alimwambia ondoka uende, kilio
chako kimekwisha.
Analikimbilia kanisani. Eli alimwambia ondoka uende,
kilio chako kimekwisha.
Imekuwa kama mlevi, ni muda mfupi Mwokozi arudi kuwachukua wateule wake. Dunia hii yayumba sana, imekuwa kama mlevi, ni muda mfupi Mwokozi arudi kuwachukua wateule wake.
Utukufu, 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 utukufu. Utaona, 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 utaona. Utukufu, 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 utukufu. Ni mwako
Kama umempokea Yesu,
Kristo kweli,
Bwana akija uende naye. Jiulize rohoni mwako kama umempokea Yesu, wewe Mkristo wa kweli, Bwana akija uende naye. Jiulize rohoni mwako kama umempokea Yesu, wewe Mkristo wa kweli, Bwana akija uende naye.
Utukufu, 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 utaona, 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 utukufu, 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 utukufu.
Yamekwisha yote, dunia yote itakapokoma, ndipo tutamwona Yesu mawinguni juu, akija kutuchukua juu. Siku hiyo wateule wake Bwana wataruka ruka kama ndama. Tulikungoja kwa siku nyingi Bwana, sasa kwa heri shida za dunia.
Kufa